Salamu za ofisi ya Mufti nambari moja. Kwanza ni kuombeni sana. Nukta ya kwanza hiyo, tunapaswa kuwa wazalendo. Wazalendo kwa maana ya kwamba kuipenda nchi, maana kwamba uipende hii nchi yako ni uzalendo huo. Dini. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatoka zake Maka baada ya maudhi kuwa yaktuluka au yukhrijuka. Nakumbuka pale ambapo yamkurubika alladhina kafaru, walifika pahala wale waliokufuru mji wa Maka, kwenu ni Maka. Lakini kafika pahala aliudhiwa sana, akataka kuteswa, kupigwa, na mwisho akapanga viunga vya Maka. Mtume akageuka kuigeukia Maka, akaitazama na akasema maneno yafuatayo, ambayo wenyewe mna lau kama si watu wako we mji wa Maka kunitoa mie katika mji huu, mimi nisingetoka hapa Maka. Hii inamaanisha nini? Mtume alikuwa na nini? Anaupenda. Sije kwa wale ambao wanasema kheri ya kuzaliwa mbwa Uingereza kuliko mtu wa kuitetea nchi, kwa wale wanaosema vibaya nchi. Nyie mwe wazalendo wazuri, kwa sababu ndio dini yenu inakuelekezeni kuwa wazalendo. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Walimu sasa kwamba kuipende nchi kwa wazalendo. Nukta ya pili, tumeka ni jambo la nini? Pahala gani? Aya, tuna mifano mingi katika Qurani. Saidina Umari waliendeleza zoezi la kutambuana na kujuana, jambo la kidini kabisa. Lakini jengine, Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Katika ule mji ule watu wa Nabii Saleh palikuwa pana watu tisa. Watu tisa ni wakorofi kweli kweli, hao hawataki suluhu. Watu tisa ni idadi. Aha, wewe ukishakujua kwamba pahala pana watu tisa, watu tisa hawa ndio wakorofi, unapata kujua kwamba watu tisa hawa wakorofi namna gani ya kudhibitiwa, au watu tisa wanahitaji chakula cha namna gani, wanahitaji maji ya namna gani. Watu tisa imezungumzwa, hiyo ni idadi, ndio sensa. Sensa ni kujua idadi ya watu. Lakini ukirudi tena ndani ya hiyo Qurani, Mwenyezi Mungu anasema liya'lama an qad yablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Na Mwenyezi Mungu amedhibiti kila kitu kwa idadi. Iweje sisi katika nchi tusijuane idadi yetu? Mungu mwenyewe amedhibiti kila kitu kwa nini? Kwa idadi. Wama ya'lamu junuda rabbika illahu, hakuna anayeweza kuyajua majeshi ya Mola wako, lakini Mungu mwenyewe anajua majeshi, malaika wako wangapi, Mungu mwenyewe anajua. Nani si anajua? Mungu mwenyewe anajua idadi yao, illahu, isipokuwa yeye. Hiyo ni idadi na hiyo ni sensa ndani ya Qurani. Lakini ukirudi mbele, ukisogea katika Suratul Kahfi, sayaquluna thalathatun rabiuhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim. Sema uambie Mola wangu ndo anajua idadi yao walikuwa wangapi, wale walioingia katika pango. Wengine wanasema watatu, mbwa wao walikuwa ni wanne. Wengine wanasema wanne, mbwa wao walikuwa ni watano. Ikaendelea. Lakini sema uambie rabbi a'lamu biiddatihim, Mola wangu ndo anajua idadi yao. Hiyo ni sensa ambayo imeelezwa ndani ya Qurani. Uislamu hakuna ulichoacha, ma faratna fil kitabi shay, hakuna tulichoacha kitu chochote katika kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo salamu za namna ya pili ni jambo zima la sensa. We angalia katika vita vya Badri, waliopigana vita vya Badri ni wangapi? Nyi walimu mnajua ni wangapi? Tarehe inasema au hawajulikani? 300 na ngapi? 313 waliopigana vita vya Badri, na tarehe inaonyesha hivyo. Hiyo idadi 313 ndio sensa hiyo, idadi yao imejulikana. Na wale Waislamu wakajua waliokuwa si Waislamu wako wangapi, wakapata kujipanga, tunakwenda kukabiliana na jeshi la watu 1000. Aha, watu 1000 tutawakabili vipi? Tuwe na farasi kiasi gani? Tuwe na silaha za namna gani ili tuweze kuwakabili wale? Ndio lengo la sensa, tujulikane tuko wangapi, ili mipango ya maji, mipango ya umeme, mipango ya masomo na mipango mingine iweze kujulikana. Kwa hivyo hiyo ni sensa imo ndani ya Qurani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, anayejua ndio atakuwa anajua, aliokuwa hajui atabaki kuwa hajui. Kwa hivyo nyinyi walimu wa madrasa tunapaswa kuwa mabalozi wazuri katika hili. Sisi tusiwe miongoni mwa wanaopinga jambo hili, kwa sababu ni jambo la kidini.
Na limo ndani ya dini, sisi tuwafahamishe wengine waliokuwa hawafahamu. Sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kuhakikisha tunahesabiwa, na waliokuwa wanaotuzunguka wengine wote tuhakikishe kwamba wanahesabiwa. Hiyo ni salamu ya namna ya pili. Ni kwamba tumekabiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Tumekabiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Leo tarehe ngapi? Tarehe 16 na mwezi 16. Na huu mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, ndio mwezi wa mwisho, ndo mwezi wa mwisho wa mwaka. Kama vile Disemba tunasema ndo mwezi wa mwisho. Si wengi wanaojua hili kwamba hapa sasa hivi tuko mwezi wa mwisho katika tarehe ya Kiislamu. Mwezi unaokuja wa Kiarabu ndio mwanzo wa mwezi ambao ni mwezi wa Muharram, ndivyo sivyo? Muharram ndio mwezi wa kwanza katika Uislamu, halafu wa pili Safar, ndivyo sivyo? Halafu wa tatu Rabiul Awwal, ndio nasema funguo sita, Rabiul Awwal, halafu Rabiul Thani, halafu Jumada al-Ula, halafu Jumada al-Akhira, halafu tunakuja Rajab, Shaaban, Ramadhan, Dhulqada, Shawwal mwezi uliomalizika ule, halafu Dhulqada na huwa wangapi? Dhulhijja, miezi 12. Kwa hivyo sasa hivi tuko mwezi wa 12 katika tarehe ya Kiislamu. Mwezi unaokuja tarehe mosi ikianza ni mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa hakuna shamra shamra zozote zinazofahamu kwamba watu angalau wakajua kwamba mwaka mpya wa Kiislamu umeingia. Nikuombeni walimu wa madrasa, nikuombeni kabisa, na hili lengo la kwamba ofisi ya Mufti kusimamia masomo haya, sisi ofisi tuwe karibu na walimu wa madrasa, tujuane, tufahamiane, tuelewane. Kwa hivyo nyinyi ni mabalozi wetu ofisi ya Mufti, tushirikiane katika kuadhimisha. Tutakuwa na wiki ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu ambayo taarifa yake tutaitoa sio muda mrefu, siku mbili tatu mbele tutaitoa. Wiki ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu tutakuwa na mambo yanayofuatana. Kwanza tutakuwa na mfano kama wazafa, matembezi kutoka Masjidi Salami mpaka Forodhani na ngamia, na nyinyi walimu wote muwepo na wanafunzi wa madrasa zote wawepo, tunatembea ili mtu nje akiona wale wana nini, jambo gani, wana jambo lao mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini katika wiki ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu tutakuwa na zoezi la uchangiaji damu pale Mnarani Kisonge, kuanzia asubuhi tunakwenda pale kuchangia damu. Damu ni Uislamu, wa man ahyaha fakannama ahya nasa jamia. Unapompa mtu damu umenusuru uhai wake, ndio dini yenyewe hiyo. Lakini wiki ya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu tuwe na zoezi la usafi. Usafi ni katika Uislamu. Lakini mwisho kabisa tuwe na kongamano kubwa. Kongamano hilo tunakutana pengine ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili na viongozi na walimu wa madrasa na maimamu na wanafunzi wote na vyombo vyote vya habari vioneshe tukio lile, ili mtu akifungua TV aone kwamba nini hiyo mwaka mpya wa Kiislamu. Na ikibidi pashipashi tunapiga Forodhani kule, pashipashi barutu tu zile, na kule kwa sababu kuna wageni wengi na watu wengi, wakiona wale wageni kule wana nini hawa leo mwaka mpya wa Kiislamu, ili tarehe zetu Waislamu na miaka yetu Waislamu ijulikane na ifahamike. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo umekifahamu, basi we tumsomeshe tu basi, jiepushe na mijadala, jiepushe na malumbano katika dini. Haya yote ni mambo ambayo hayana maana katika dini kabisa, malumbano, makelele na zogo na ghasia. Nyinyi kama walimu wa madrasa, basi madrasa zote katika nchi hii kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 21 kifungu cha 31 mabano 1 2, madrasa zote Zanzibar, misikiti, maahidi, mahadi na shughuli nyingine ziko chini ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa hivyo nyinyi ni watoto wa Mufti. Mufti anakuambieni tushirikiane katika maadhimisho ya Kiislamu. Je, mko tayari? Mkono juu waliokuwa yuko tayari. Msipohudhuria na hali mnachukua msikitini hiyo.
Yaumiddin wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, naye alijibu kwamba Apewe, bado tunahitaji ziada na ziada. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mjumbe wake aseme Rabbi zidini ilman. Kwa hivyo kila siku, siku baada ya siku, utaalamu unatakiwa uongezeke, utafute uongeze, utafute uongeze. Kwa lugha ya sasa inatakiwa kila siku ujiengeze, usibakie pale pale tu, uende na wakati. Hii ni nasaha yangu fupi. Leo si nafasi yangu ya mazungumzo marefu. Baada ya kusema haya machache, niwatakie kheri. Maliza mafunzo haya, tunarudi kwenye uwanja wetu wa kazi. Yale ambayo tumejifunza hapa, kama alivyosema Mheshimiwa Nadir kwamba sasa tukayafanyie kazi. Baada ya kusema haya machache, kwa heshima na
Wageni waalikwa, walimu na wanafunzi kwa ujumla, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia kukutana leo hii katika hafla hii ya wahitimu wa mafunzo ya ualimu wa madrasa mkupuo wa pili. Ni jambo linalopaswa kushukuriwa na kupewa thamani ya kipekee. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kutoa mafunzo kwa walimu ili kukuza utendaji wao katika kupata mbinu bora za kuwalea watoto wetu kimaadili, kiroho na kimwili, na namuomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu wahitimu, nimesikia katika risala yenu kuwa jumla ya washiriki waliofanikiwa kujiunga na mafunzo haya ya ualimu wa madrasa mkupuo wa pili ni 161, wanaume 81 na wanawake 80, na waliofanikiwa kumaliza mafunzo haya ni wanafunzi 160, na mwanafunzi mmoja wa kiume hakufanikiwa kumaliza kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Imani yangu mmejifunza mbinu bora za ufundishaji, kuadabisha na namna bora ya malezi yanayokwenda sambamba na Uislamu, kwani wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ndugu wahitimu, wanazuoni wanatueleza kuwa mwalimu mwema huangaliwa kwa sifa zifuatazo: awe na ikhlas, awe na takwa, na awe na elimu sahihi kwa mafunzo ya Uislamu, awe mpole na mwenye kuwahurumia watoto, awe anafahamu jukumu lake kuhusu huyo mtoto aliyekabidhiwa na wazazi. Hivyo mnapaswa walimu wetu mjipambanue na sifa hizi nzuri, kwani bila ya kuwa na sifa hizo mnaweza kukengeuka. Ndugu wahitimu, pamoja na hayo, yapo mambo mengine ambayo yanaweza kuathiri tabia ya mtoto kuwa nzuri zaidi. Moja kati ya mambo hayo ni kuwa mtoto anaiga tabia kutoka kwa wazazi na walimu. Hivyo wazazi lazima wawe na tabia njema itakayomwathiri hata mtoto wao, ili iwe wepesi katika kumsaidia mwalimu katika suala zima la ufundishaji. Ndugu wahitimu, tunafahamishwa ndani ya Qur'an tukufu kuwa Nabii Ismail alayhi salam alikuwa mkweli wa ahadi, pia alikuwa akiwaamrisha watu wake swala na kutoa zaka. Suratul Maryam aya ya 54 hadi 55 imefafanua hayo. Hivyo huo ni mfano mmojawapo wa kutuonesha jukumu letu kwa watu wetu wanaotuzunguka ni kuwahimiza juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Jambo jingine ambalo litaathiri tabia ya mtoto ni kumlea kwa kufuata mwenendo wa Kiislamu. Mfano, kwenda naye msikitini, kumzoesha tabia yani ikhlaq za Kiislamu kama kusalimia Kiislamu, kula vyakula halali, michezo mizuri iliyoruhusiwa katika Uislamu, adabu za kula na kadhalika. Kwa kumzoesha haya, ni wazi kuwa mtoto atakuwa na malezi mazuri.
yanayoendana na mafundisho ya Uislamu. Pia ni vizuri haya yote yakaendana na kumpa mawaidha na nasaha nzuri mtoto kama tunavyoelezwa katika Qur'an tukufu kwenye Suratul Luqman aya ya 13. Wazazi wamtahadharishe mtoto wao juu ya hatari atakayoipata kwa Mola wake atakapokuwa na tabia mbaya. Ndugu wahitimu, naomba tufahamu kuwa tunaweza kufikia lengo hili la kuwalea watoto wafikie kuwa na tabia njema kwa kuwapa au kuwafundisha itikadi sahihi ya maisha, itikadi ambayo baadaye akishakuwa mkubwa haitamvuruga akili akachanganyikiwa, bali kadri anavyokuwa mkubwa itikadi hiyo imsaidie kupambanua mawazo na kipaji chake. Awe Muislamu safi anayetegemewa na jamii ya Kiislamu. Vile vile mtoto apewe mawazo sahihi ambayo hayapotoshi ukweli wa mambo ulivyo. Sambamba na hayo, wazazi pamoja na walimu wanatakiwa wamfahamishe mtoto umuhimu wa kuwa na rafiki mwema ambaye tabia zake ni nzuri na hazipingani na mafundisho ya Uislamu. Ikibidi hapa mzazi afuatilie kwa karibu sana mwenendo wa rafiki au marafiki wa kijana wake. Mtoto afundishwe michezo mizuri ambayo inamjenga kiafya, kiakili na ambayo inaendana na mwenendo wa Kiislamu. Ndugu wahitimu, naomba pia tusisahau kuwa mtoto anapaswa kutahadharishwa na michezo mibaya kama vile kamari na kadhalika. Aidha, atahadharishwe juu ya ubaya wa shirki na mambo mengine ya uzushi. Vile vile mtoto asipewe fursa ya kuangalia sinema na picha nyingine ambazo si sahihi kimaadili ya Kiislamu. Aidha, walimu na wazazi wahakikishe kwamba mtoto wao anajengewa hisia za kujiona kwamba analazimika kuwa khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kusimamisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Uislamu hapa duniani. Pia napenda kutoa wito kwa wazazi na walezi kushirikiana kwa pamoja, kwani mashirikiano yenu ndiyo mafanikio ya watoto wetu. Kwa upande mwingine, niwape moyo walimu wetu kwa kazi kubwa hii mnayoifanya. Allah atawalipa kheri zenu duniani na akhera. Ndugu Waislamu, kama mnavyofahamu kuwa jamii yetu hivi sasa imekumbwa na wimbi la udhalilishaji kwa wanawake na watoto, jambo ambalo linaharibu heshima ya nchi, linaharibu heshima ya nchi yetu. Hivyo niwaombe tushirikiane kupaza sauti zetu kukemea jambo hili, kwa kuwa nyinyi walimu ni walezi wa watoto wetu. Ndugu walimu, kwa mara nyingine naomba nichukue fursa hii kuishukuru ofisi ya Mufti Mkuu kwa kuanzisha mafunzo haya, na ni matumaini yangu kuwa serikali yetu itawapa kila aina ya mashirikiano ili faida ya mafunzo haya ienee katika nchi yetu yote. Nawashukuru pia viongozi wa ofisi ya Mufti kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu, na kushukuruni nyote na nakutakieni kila la kheri, na Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia kila lenye kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zenye kujenga. Mheshimiwa, tunakupongeza sana kwa nasaha hizi. Hotuba yako imelenga hasa katika lile eneo husika. Ndani yake imezungumzia vitu vya walimu kuwa na ikhlas, kitu ambacho kimetoweka hivi sasa. Bila shaka ndugu walimu, ukalifanyie kazi hilo. Lakini ndani yake umetuhimiza kuwa na takwa, kuwa na elimu, hasa katika fani ambayo ni mnasaba wa vijana wetu. Tunakushukuru sana kiongozi wetu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, uendelee kutupa nasaha kama hizi na nyinginezo. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuingia katika zoezi la alipozungumzia mambo yale matatu, swala zima la kuwa wazalendo, lakini sisi walimu kufahamu sensa, na jingine akazungumzia kuhusu mwaka mpya wa Kiislamu, na naibu mufti mkuu naye akagusia swala zima la theory inayosema kwamba student or teacher is always a student through all his life, kwamba mwalimu siku zote ni mwanafunzi katika maisha yake yote. Vitu hivi vyote vitatu vinanikumbusha kwamba kwa namna gani viongozi wetu walivyokuwa waelewa katika masala haya ya teaching and learning. Kwa hivyo ni fursa kwetu sisi walimu kuchota haya mawazo na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini jingine kuhusu haya mambo ya sensa, wengi wetu tunadhani kwamba sensa haimo katika dini, lakini leo katibu mtendaji ametuonyesha yale maeneo kwamba namna gani dini haijaliacha swala hili. Mara moja kulikuwa kuna mhadhara mkubwa, mheshimiwa mgeni rasmi, mahala hivi, shekhe akasema kwamba Uislamu haijaacha kitu chochote. Pembeni kabisa kulikuwa kuna Mkristo akapinga, akasema si kweli, si kweli, kuna vitu vingi Uislamu haijavizungumza. Akatoa mfano, akasema kwa mfano duka hili la Mzee Juma hili, palikuwa pana duka pembeni hivi. Qur'ani inaweza kutuambia kuna chupa ngapi za soda katika ile friza la Mzee Juma? Bidi shekhe akababaika kwelikweli, akashindwa kuutetea Uislamu. Lakini kuna mwanafunzi ambaye alihitimu mahala akasema iko aya ambayo inasema katika friza la Mzee Juma kuna chupa ngapi za soda, kwa sababu Qur'ani haijaacha kitu. Akatoa aya inayosema bismillahir rahmanir rahim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Akaitumia aya hii kumtafuta Mzee Juma, kumuuliza katika friza kuna chupa ngapi za soda. Mzee Juma akasema kuna chupa 20. Akapewa jawabu lake. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe Uislamu haujaacha kitu chochote. Kwa mambo haya ya sensa, mambo haya ya uzalendo, Uislamu hasa ndio mahala pake. Ndugu walimu, tunatakiwa tufanyie kazi haya maeneo. Tayari viongozi wametuonyesha njia. Mheshimiwa, niwe radhi sana kwa muda wako. Timu ambao hawa ni 160, lakini tutawakabidhi kupatia baadaye. Sambamba na vyeti hivyo, pia utatoa zawadi kidogo hapo, na baadaye na wewe kuna zawadi utapokea kutoka kwa wageni wako. Sasa na nawataja hawa wanafunzi wafuatao ili kuja kwa mheshimiwa atakabidhiwa cheti chake pamoja na leseni. Anayefuata ni Idi Abdallah Muhammad, mambo kikazi kidogo tuange. Madhabi Roga, Ahmed Salum Ali, Omar Maalim Abdallah, sogea karibu, Rashid Hamis Kasim, Shabani Ali Muhammad, Mustafa Hamis Juma, Rashid Saidi Ahmed, Musa Silima Machano, Sheikh Musa. Tunamalizia na kina mama Asia Ali Said, karibu, sogea karibu Biasi, ambaye ni Amira huyo, akifuatiwa na Khadija Atib, Zainab Suleiman Khatib, Salma Suleiman Khatib, Mwanshamba Ali Waziri, Salama Ayub Muhammad, Mwana Hamis Al Hamis, Siti Ramadhan, na mwisho ni Rahma Saidi Matar.
Ali Hassan, Muhammad, na watatu ni Sheikh Shafi Ramadhani Roga. Watapokea zawadi hizo kwa niaba, na kwa upande wa dada
Angalia huku bwana.
na kwa upande tunaye Asia Ali Said kazi kidogo, tutapokea kwa niaba zawadi hizo. Sasa amiri wa wahitimu wote hawa kumkabidhi zawadi mgeni rasmi. Mheshimiwa kwa kiongozi huyo, na tamalizia nyingine kwa katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Amiri, malizia zawadi hiyo ya Amir, zawadi ya mkurugenzi na Nasor Ahmed Tajo atapokea mkurugenzi Othman kwa niaba yao wakurugenzi wote. Na ya mwisho kabisa ni zawadi ya mkurugenzi. Mheshimiwa, tunakuomba sasa uwape zawadi walimu waliowacheki hawa walimu wetu. Wako wengi, lakini utatoa kwa niaba ya walimu.
Tena hapo ndo kesi nyingine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Mheshimiwa
انصب إلى ربنا فارغب. الفاتحة. بسم الله الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Lakini zawadi hizi zitatolewa pale ofisini. Kwa hivyo
Kwa jina naitwa Rashid Said Ahmed, ni mwanafunzi wa mafunzo ya ualimu, tumehitimu kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
tukielekea pale kwenye lakini pia patakuwa pana ugawaji wa
Alhamdulillah, leo siaba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kukabidhiwa vyeti na kupewa na leseni zetu. Namshukuru Allah mpaka sasa hivi kuweza kuniwezesha kwamba tumeweza kufanikisha mafunzo haya kwa vizuri. Allah awape wepesi kwa kila wale ambao wameweza kuwatayarisha mafunzo haya na kuweza kuyasimamia kwa vizuri. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Maalim Shafii Madhhabi Ronga, ni muhitimu, mwanafunzi muhitimu wa awamu ya pili katika mafunzo haya ya walimu. Leo tuna furaha kubwa sana kwa kuhitimisha mafunzo haya, na kuna mambo mengi tuliyoyapata, hususan katika nasaha za viongozi wetu katika masuala ya sensa. Jamani, sensa imo katika Uislamu na inakubalika toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanywa sensa. Kwa hiyo sisi kama walimu tumekubaliana na hilo zoezi na tunawaomba wananchi wote tushirikiane kikamilifu na viongozi wetu wa serikali kusimamia swala la sensa ili serikali iweze kupanga mpango mzuri wa jinsi ya maendeleo ya serikali yetu. Kama bila ya sensa, bila ya kujua serikali kuna watu wangapi, hawezi kupanga mipango ya maendeleo. Lakini kama tutahesabiwa na kujulikana tuko wangapi, serikali bajeti yake inaweza kuweka sawa na tukapata mafanikio mazuri. Sambamba na usimamizi, sisi walimu ambao tulichaguliwa kuwakilisha, tunasimamia majukumu ya kuwalea watoto, tuwe waadilifu, tujitahidi kujiimarisha na kujipanga kuzuia udhalilishaji katika madrasa. Walimu wengi sasa hivi linawakumba wimbi hilo, kwa hiyo sisi tuwe ni vigezo vya kuwasimamia wenzetu kuhakikisha udhalilishaji katika madrasa unaondoka kabisa. Tunawashukuru ofisi ya Mufti kwa kutupatia mafunzo haya na tumefaidika sana.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Zainab Suleiman Khatib, ni mwanafunzi muhitimu katika ofisi ya Mufti ya walimu wa madrasa. Kwanza na furaha kubwa sana siku ya leo kwa kukabidhiwa vyeti vyetu na leseni kwa kumaliza mafunzo, lakini vile vile nawaomba walimu ambao hawajapitia bado katika mafunzo haya waje wapitie, kwa sababu hii ni fursa adhimu. Tunapata kujua mambo mengi ambayo hatujajua katika kipindi kilichopita. Tunapata kujua saikolojia za watoto, namna gani uishi naye mtoto, namna gani ukae naye ili afahamu vizuri. Lakini naishukuru sana ofisi ya Mufti kwa kuanzisha mradi huu. Tayari? Tayari? Sina zaidi. Naishukuru sana ofisi ya Mufti kwa kuanzisha mafunzo haya, kwani ni fursa nzuri kwetu sisi walimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatma Omar Mohamed. Mie nimepata mafunzo haya na nimepata mafunzo haya, yani mafunzo ni mazuri sana, na nitaweza kuwasaidia wanafunzi kutokana na mafunzo haya kwa kuwasomesha saikolojia na masomo mbalimbali kama vile English, Kiarabu, kuongea Kiarabu, kuzungumza Kiarabu na kadhalika. Na vile vile nitasaidia wanafunzi kutokana na ufahamu wao, kutokana na mazingira yao, kutokana na hali mbali mbali walizokuwa nazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salma Suleiman Khatib, natokea Kinuni. Kwanza naishukuru ofisi ya Mufti kwa kuandaa mafunzo haya ya kuwasomesha walimu wa madrasa, kwani tumepata kuijua hadhi yetu na nafasi tuliyopewa katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia naiahidi ofisi ya Mufti kuwa mafunzo niliyowapata nikifika nyumbani nitaenda kuyafanyia kazi. Vile vile changamoto zetu tulizozitoa tunaomba serikali yetu itusaidie, kwani walimu tuna changamoto nyingi, hatupati posho kutoka kwa wazazi. Hivyo serikali itusaidie katika kutulipa na sisi walimu wa madrasa mshahara, kwani kazi tunayofanya ni kazi kubwa, ni sawa na kazi ya walimu wa skuli, ni sawa sana kazi tunayofanya sisi. Kwa hiyo serikali itusaidie katika hili. Na nashukuru nimepata cheti hichi hapa, na hii ni leseni yangu na nitaitumikia na nitaifanyia kazi. Asante.
Kwa jina naitwa Msaba Hamis Juma, ni mwalimu wa madrasa. Kuna madrasa inaitwa Thamaratul Janna Mwanyanya kwa Mchaga. Zawadi hizi, hichi ni cheti cha kunitambulisha kuwa mimi ni mwalimu wa madrasa. Hichi kitanisaidia mimi kutokujafikia hatua siku serikali labda ikazuia walimu kutoa mafunzo ya dini ya Kiislamu kwa sababu tu eti hawana cheti cha mafunzo, lakini pia hawana leseni ya madrasa. Kwa hiyo kwa hili na wanasihi wale walimu wengine ambao hawajaja kupata mafunzo haya waje wajipatie mafunzo ili wasijepata kile kikwazo cha kuendeleza dini yetu kwenda mbele. Lakini hii ni zawadi, kuna misafu ya tafsiri itatusaidia katika mambo ya maalumati, kujielimisha sisi na kuwaelimisha jamii wenzetu, ikiwa watoto na watu wazima. Naam. Naombi kwa wazazi na kwa serikali. Ombi langu kwa wazazi kwamba tuna itikadi au tuna formula kwamba watoto wetu wazungumze Kiingereza, tafahamu. Kwa hiyo tuna bezi zaidi upande wa skuli, tunasahau kwamba baadaye sisi tunahitaji watoto ambao wanakuja kutusomea hitma na mambo mbalimbali. Sasa ili upate sadaka ambayo inaendelea, sadaka yenye sadakatul jaria, ni kwamba mtoto wako wewe umpe elimu ya dini ili apate kuja kukuombea dua baadaye. Hii ni hazina yako baada ya wewe kufa. Lakini tukibezi skuli tu, unampeleka mtoto wako tuition kiasi kwamba anakosa muda wa chuoni, Hichi itakuwa kwako baadaye ni hasara. Inafikia hatua mpaka ule mshahara wake ambao anapata, kwa vile hana misingi ya dini ya Kiislamu, atakusahau wewe mzee. Kwa hiyo na kwa serikali, kiupande wa serikali wafikirie kwamba wao wanahitaji viongozi bora, imara, waadilifu, wacha Mungu, lakini wasielemee tu upande wa skuli kuwalazimisha watoto waende tuition mpaka Jumamosi na Jumapili, kiasi kwamba wakasahau kwamba kuna elimu ya dini huku inataka kusomwa ili wapate hao wafanyakazi ambao wanawatarajia. Kwa hao machache niseme wassalamu alaikum. Wito wangu kwamba waone watoto wao watakapowaelimisha dini ndio watapata yale malengo ambao wanatarajia baadaye.
Tulie basi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Idi Hussein Idi, ni mkuu wa divisheni taaluma, ufuatiliaji na tathmini, lakini pia ni mratibu mkuu wa mafunzo haya yanayotolewa katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kikweli mafunzo yamekwenda vizuri, na this time around tumetoa mkupuo wa pili huu tarehe 16 mwezi wa 7 2022. Wanafunzi takriban 160 wamehitimu hivi leo, lakini hapo awali tuliwahi kutoa pia wanafunzi 199, na pia ofisi zetu za upande wa Pemba mafunzo kama haya ya walimu yanatolewa na takriban kuna wanafunzi 144. Lakini ofisi ya Mufti Mkuu inashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo chuo cha Kiislamu, lakini na baadhi ya maeneo mengine ambayo yanatarajiwa kuwa kutolewa mafunzo haya kama kule Kivunge, njia ya kuendea Mkotoni pale pana kituo pale kimeshaanza kazi, na tumefanya hivi ili kuwajengea walimu uwezo, hasa walimu wa madrasa, kuwajengea uwezo katika kuimarisha utendaji wao, wapate saikolojia, waweze kumjua mtoto, waweze kuwa na mbinu za kumwadabisha mtoto, lakini pia vile vile wawe na mbinu za kisasa za kuweza kuwafundisha hawa wanafunzi waweze kuipenda Qur'an, wapende hadithi za Mtume, lakini namna ya kufanya ile application katika maisha yao kila siku. Kwa hivyo ni kuwatoa sasa walimu katika yale mambo ya kufundisha tu randomly na kuwapeleka katika usasa zaidi. Tunataka mwalimu awe na ile tunaita ni 21st century skills, wawe nazo hawa, mpaka walimu wa chuoni wawe nazo. Na ndugu mtangazaji, bila ya kuficha kwamba sasa tumeanza kuona faida ya walimu hawa, kwa sababu hivi sasa baadhi ya vyuo ambao vilikuwa vina tabia ya usomeshaji wa kiholela holela, mwanafunzi wa darasa la kwanza anachanganya na la pili, la pili na la tatu. Sasa hakuna tena ile, wanafunzi wanapangwa kwa mujibu wa umri wao na kwa mujibu wa uwezo wao. Lakini pia walimu wengi sasa wanatumia vifaa, wanatumia CD, wanatumia television kusomesha Qur'an, wanatumia na njia nyingine mbalimbali, wanatumia teaching aid. Hii yote hii ni baada ya kupata haya mafunzo kutoka katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Pana malalamiko ambayo yalielezwa kwa baadhi ya wanafunzi, hasa wale ambao wanaishi mikoani, kwamba mafunzo yanatolewa mbali. Hili linafanywa kazi, ofisi iko mbioni kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa ya kikanda, ya kimkoa na kiwilaya. Kwa sasa ndo kuna eneo hilo moja la Kivunge ambalo limeshaanza, na hili linasimamiwa na mmoja kati ya wajumbe wa Baraza la Maulama, Dr. Abdul Hadhar, atakuweko pale katika kuliendeleza hili. Lakini pia hii short course ambayo inatolewa miezi mitatu, baada ya short course hii kuna vyeti wanapewa na wanapewa na leseni. Kwa hivyo itafika time sasa tukakuona kwamba kila mwalimu ambaye anafundisha madrasa ana leseni, lakini pia vile vile ana shahada ambayo ameipata katika ima katika ofisi ya Mufti au chuo cha Kiislamu au kule Kivunge na kadhalika. Vituo vyote hivi viko chini ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na tunavitambua. Tuna furaha kubwa kwamba kwa sasa Zanzibar tuna takriban wanafunzi 800 353 ambao wameshahitimu. Hawa ni walimu rasmi kabisa, wameshahitimu haya short course, na tunawatarajia kwamba watafanya mazuri makubwa, watakwenda kucascade knowledge ambayo tumewapatia hapa. Tunawashukuru sana. Kuhusu udhalilishaji ambao kuna watu wanavaa koti la kwamba wao ni walimu wa madrasa, lakini siwo. Hawa tunawataka sasa waache kufanya hivyo, kwa sababu ofisi ya Mufti manake inafanya kaguzi. Kuna kaguzi zinafanyika kuzikagua madrasa. Kuna ukaguzi ule wa kuna kuitizama madrasa yenyewe physical, jengo, vipi wanafunzi wanakaa katika madrasa ile, je, vyoo vya wanawake viko, vya wanaume vipo, vya walimu vipo, hakuna mchanganyiko ule wa kuleta ushawishi, umenifahamu. Lakini vile vile kuwakagua walimu wenyewe, uwezo wa mwalimu mmoja mmoja, amenifahamu, walimu wa madrasa kwa ujumla, je, anakapata mafunzo yoyote ile mahala popote, je, ana leseni, ameruhusika? Sababu visa hivi kuna tatizo hili, mtu anamaliza tu labda kusoma Qur'an pengine ya juzuu tayari anakuwa mwalimu, alafu yule mwalimu mwenyewe anakuwa busy na vitu vingine. Sasa inawezekana wale wakawa hawafahamu utaratibu mzima wa ufundishaji, ndio inapelekea pengine udhalilishaji, hata uadabishaji unakuwa ni upita kiasi. Kwa hivyo wote ambao wanajivisha makoti ya walimu wa madrasa, lakini sio na wanafanya vitendo viovu, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hivyo tunawanasihi sana ndugu walimu na wale ambao wanajivisha makoti ya walimu waache kufanya hivyo. Kila mmoja asimame katika nafasi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi Zubeir Al-Maulid, spika wa Baraza la Wawakilishi, leo ametoa hotuba nzuri sana, imejikita kila eneo. Amezungumzia kwamba walimu wawe na ikhlas, walimu wawe na takwa, lakini walimu wafahamu ile taaluma ya ualimu. Mwalimu akiwa na haya, bila shaka hatokengeuka na atafika pazuri. Kwa hivyo ni washauri sana ambao bado hawajasikia hotuba hii ya Mheshimiwa Zuberi waifuatilie, kuna mambo mengi yamezungumzia ya kujifunza. Lakini pia hata katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid naye vile vile ametoa hotuba nzuri sana inahusiana na mambo ya taaluma, lakini uzalendo pia vile vile na sensa. Wengi walikuwa wanafahamu labda pengine mambo haya sensa hayamo katika dini, hayamo kwenye Qur'an, lakini maelezo ambayo ametoa Mheshimiwa Katibu yamenyoka, yako standard. Kwa hivyo walimu wetu wayafuatilie, waone kwamba kumbe Uislamu sio kusali tu, kuna mambo ya kijamii mengi yamo ndani ya Qur'an, lakini kwa sababu uelewa ni mdogo, pengine huwezi kuyaona hayo. Sasa kupitia speech hizi za walimu wetu, viongozi wetu, na kupitia mafunzo haya ambayo wanatoa maeneo mbalimbali, tutaweza kuona kwa namna gani Uislamu haujaacha kitu chochote kile. Niliwahi kusema mahala hivi kwamba ilitokezea mahala fulani pana mhadhara mkubwa hivi, basi shekhe alisema Qur'an haijaacha kitu chochote. Akatokea mmoja akasema si kweli, kuna vitu vingi vimeachwa. Akatoa mfano, kuna freezer hivi kwenye duka fulani, akasema ndani ya freezer lile kuna chupa ngapi za soda. Qur'an je, inaweza kutueleza? Lakini kuna kijana mmoja ambaye amepata mafunzo akasema Qur'an imesema kuna chupa ngapi za soda. Kuna aya Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Kutumia aya hii aliulizwa yule mwenye duka na chupa ngapi za soda, akasema zimo 20. Kwa hiyo ni kweli Qur'an haijaacha kitu. Manake tusingejua kwamba wanaoulizwa wanatakiwa waulizwe, lakini Qur'an imetoa mwongozo huo. Kwa hivyo this time around tumeona viongozi wetu wanazungumzia mambo haya ya sensa, mambo ya uzalendo, hayako nje ya dini, yako ndani ya Uislamu. Nakushukuru sana.